Asante. Mambo vipi mzee?
Bwana safi.
Kwema kabisa.
Namshukuru Mungu kumekucha.
Naona jezi yako ya Stars mapema sana.
Asubuhi tu. Tunaenda kumaliza shughuli yetu.
Gazeti la Mwanaspoti wameandika Stars vs Selu Guiles, yule striker wa Guinea. Inaonekana yule jamaa ni hatari. Mechi tatu amefunga mabao takriban 6. Si mtu wa mchezo mchezo kaka.
Haya magoli sita mengi si aliwafunga hao Vyamba Mkumbe. Sikawafunga hao Ethiopia Vyamba Mkumbe. Na maana katika zile pointi 9, sita kachukua kwa Ethiopia zote. Maana kafunga Vyamba Mkumbe. Kwetu kachukua pointi ngapi Guinea?
Tuliwafunga.
Si tumechukua sisi pointi 3. Sasa hata kama tumewaweka tumechukua pointi 3 na kuhakikishia leo, sawa?
Kuwepo.
Waje na gorofa, waje na meli, waje na boti, waje na ndege, lakini pale kwa Mkapa wakigusa tu kwenye pichi wamekufa. Yaani leo hatutaki chochote kile. Tumeshapata msiba mkubwa sana kwenye taifa letu. Wandugu zetu wamepoteza maisha pale Kariakoo na wengine wako mahospitali saa hizi. Tunataka tukawafute angalau majonzi wale waliopata majeraha na wale wenye ndugu zao ambao wamepoteza maisha, angalau at least wapate ile kujipoza poza. Taifa letu lazima liende AFCON 2025. Hatuwezi kuwa na AFCON 2027 alafu 25 tusiende, tuwe kazi tunakaa kwenye television kuangalia wenzetu. Hiyo ni aibu, haiwezekani. Yaani leo tumejipanga kisawasawa, ndio maana tumeambiwa serikali yetu inavyotupenda. Wale wa kwanza kufika pale Lupaso kuna zawadi maalum watapewa. Sasa hatujui ni zawadi gani wameiandaa TFF na serikali kwa ujumla. Jionee, wai mapema Benjamin Mkapa kachukue hiyo zawadi. Sisi kama wanahamasa tunafika muda wowote. Ya.
Bwana, Congo DR walicheza na hawa Guinea. Tulikuwa tunaomba sana mpaka dakika 90, mimi binafsi nikawa nasema da, ikiisha sare itakuwa unyama. Ila yule bwana Guilesi yule, da, mimi ndo namuwaza sana yule Mnandi, ndo namuwaza sana yule mwamba.
Bwana huyo mchezaji wa kawaida. Kuna wachezaji walitamba sana lakini wakaja hapa wakatulia na watu wanachukua pointi. Wao wengine wana wachezaji wengi ni professional. Sisi kikosi kilichoitwa mwanzo kilikuwa underground. Sawa? Lakini watu wameenda wamepata matokeo pale pale kwa Ivory Coast walipopachagua. Sisi tumewakanda pale pale. Leo tuna professional wetu wamerudi, kuna Samatta, sawa? Kuna Havi God Msuva wapo ndani, Kibudenga mkandaji, wazee wa kupushi wako ndani. Wanafanya nini wale? Mapema tu sisi tunawamaliza. Mimi nakuhakikishia tutakutana pale Lupaso baadaye. Utaniambia bwana Mnandi Junior uliniambia. Leo tunaunguruma pale, hatutaki masiala.
Sasa Mnandi, mechi ya kwanza Guilesi kuwepo wala Pinpin Camara kuwepo. Leo yupo Pinpin Camara, kuna asilimia kubwa akacheza. Da, yule jamaa tunafanyaje tumfunge? Hebu tupeni mbinu nyie mashabiki wa Simba.
Nakwambiaje, kama la kwanza atatusamehe siku ya leo. Si tofauti na mashabiki wengine ambao wasiojitambua. Sisi siku zote uzalendo kwanza, taifa letu, mambo mengine baadaye. Kwa hiyo Pinpin Camara tunakuomba kabisa, sisi kama wadau wa soka au wana Simba Sports Club, utatusamehe. Utafanyaje? Utatusamehe. Sisi ni wadau wa kweli wa soka, taifa letu tunalihitaji. Sisi tuna kesho, najua toka juzi tuko macho kwa ajili ya kuhamasisha mechi hii. Hasa leo hii tunafanyaje masiala? Hatutaki masiala. Kamara utatusamehe kwanza, kama wanavyofanya vilabu vyetu vidogo vidogo kwenye ligi kuu. Tukienda mikoani wanasapoti vilabu hivi vikubwa kwanza, mashabiki wao wanaambia tutatusamehe kwanza mpaka itoke mechi hii, mechi zinazofuata tutakuwa pamoja. Kwa hiyo Kamara, kwenye mechi hii utatusamehe. Mechi zinazofuata za kimataifa, Champions League, shirikisho na mechi za ligi tutakuwa pamoja. Ila kwenye mechi hii utatusamehe. Clean sheet yako inaenda kuharibika, tunakukanda. Tunakukanda.
Kibu apige mbali tu.
Mkandaji hata kama sio mbali, Kamara anagongwa pale pale, anafuatwa pale pale, anakandwa. Sisi leo tumwambia atatusamehe. Sisi hatutaki masiala.
Wewe ni shabiki wa Simba, Kamara umemuona huku hivi, udhaifu wake ni wapi ambao ukiwaambia wachezaji wanaweza wakaliona lile wakalitumia?
Swala la Kamara, udhaifu wake nikitangaza hapa itakuwa nitaharibu hii siri ya kambi. Wachezaji tushawapigia simu.
Taja kwa niaba ya taifa sasa.
Siri ya kambi, wachezaji tushakaa nao toka jana, tumetoa taarifa kwa Hemed Morocco. Sawa bwana Guardiola Mnene Juma Mgunda. Tumeshawaambia siri ya Kamara kuna sehemu hivi ndio ukipenyeza angalau utapata goli. Kwa hiyo si leo tunawakanda tu. Kwanza yule Msuva hamjui Kamara. Sawa eh? Kwa hiyo Msuva kama ulivyoona na Ethiopia ile ngoma imepigwa akapiga kamgongesha mtu kagonga besela, alikuwa tayari ndani ile. Ana masiala yule mwamba eh? Yule mwamba ana balaa eh? Na maana tulikuwa tunamulilia arudishwe timu ya taifa. Yule pale mapema tukawarudisha, watu wanashangilia. Naamini leo mapema ndani ya dakika 25 wale washakula chuma mbili. Wale tunaondoa hapo.
Habari zote kubwa za kimichezo kwenye meza moja. Hii ni Kurasa Mwanzo Mwisho.